Bana, ni gavana kutoka benki inayoitwa LikeshynMedia. Cha kufanya wewe twende pale YouTube ka subscribe LikeshynMedia ili uweze kuwa memba na mdau ambao utakuwa unapata matukio ambayo yanaendelea kutoka LikeshynMedia moja kwa moja, au sio bwana? Leo tuna swali moja zuri na zuri na zuri na ni kubwa sana, au sio? Kwa wadau wote ambao wamesha subscribe na ambao pia bado hawaja subscribe. Leo tunauliza kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni gavana kutoka benki ya LikeshynMedia. Leo tuna swali moja, au sio bwana? Sarafu ya 10,000 ina tembo wangapi? Kwa hiyo ambao unaweza kungoa swali hili hapa kwamba una tembo wangapi, una buku lako au una jelo lako hapo, au sio bwana? Nani jina?
Vasco naso ni gutu ya urembo.
Unafanya harakati gani? Urembo. Unapaka kucha rangi au unafanyaje?
Tunauza boxer singinendi pia na mafuta yapo. Losheni zipo.
Safi safi safi. Sasa sarafu ya 10,000 ina tembo wangapi?
Moja.
Wewe ni mfanyabiashara. Na uhakika.
Uhakika upo.
Sarafu ya 10,000 na tembo?
Mmoja. Upande wa pili ugeuka upande wa pili mmoja na kwa vile mmoja.
Kwa hiyo anakuwa mmoja, anakuwa wawili.
Walikuwa wawili.
Kwa hiyo sarafu ya 10,000 na tembo wawili.
Sarafu huko na huko.
Kuna huku. Wawili.
Kafro Mondo Kapuchu Tondroveta.
Inaje mshua?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Nani jina?
Jina naitwa Venance Simon William Mawe.
Mawe. Chimawe.
Yeah.
Unapiga masumbwi?
Hamna.
Unapiga nini?
Mimi? Hilo si unajua tu majina tu.
Kweli haina noma. Mabeseni ndo unauza wewe?
Hii biashara yangu mjomba.
Bana, muona kijana mdogo sharobaro nini alafu kwenye mabeseni vipi?
Hamna, harakati tu.
Kwa unashika sana hela.
Harakati za hapa na pale nini, si unajua tunatafuta maisha.
Safi safi. Sasa nataka uniambie sarafu ya 10,000 na tembo wangapi? Maana si mfanya biashara unashika sana hela.
Sarafu ya shilingi 10,000. Mjomba. Ina 04.
Nataka uniambie na tembo wangapi?
Ina tembo wangapi? Ina tembo mmoja.
Una uhakika?
Na uhakika.
Mfanya biashara unaniambia kitu kama hicho?
Sarafu. Sio noti.
Ina tembo wangapi? Nataka tembo.
Tembo watano.
Mambo dada.
Safi, habari.
Poa, wanakuita nani?
Epe Masaki.
Epe Masaki. Ndio unauza tende?
Nauza tende ndio.
Bei gani tende moja, mfuko moja?
Mfuko mmoja 3,000, mwingine 500 500 hivi vidogo unavyoviona hapa.
Lakini wewe ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Umeona ulisogezea huduma sisi ambao tunafunga Waislamu.
Ndio hivyo tunawasogezea huduma.
Okay. Sasa dada, naomba unijibu hili swali langu.
Sawa, nakuja.
Sarafu ya 10,000 na tembo wangapi? Wewe si mfanya biashara?
Mmoja.
Cockroach. Istanbul.
Bana blaza ni aje?
Fresh mwana.
Kwanza nakupiga supa unabisha.
Super uwezi.
Basi wenzetu tusukume kete. Wewe unafanya biashara gani hapa?
Hapa nauza viatu.
Basi hebu niambie sarafu 10,000 na tembo wangapi?
Hamna kwanza sarafu 10,000.
That's nice. Ni aje kaka?
Safi kama kawa.
Kama kawa, nani jina?
Naitwa Ramadhani Salimu.
Ramadhani Salimu. AKA yako nani? AKA.
AKA.
Jina la kazi.
Jina la kazi Karanga.
Karanga. Naona una bleach kali pembeni yani. Nakubali.
Sana.
Bwana, mbona kama wewe karanga zako zimebaki chache sana kuliko wenzako?
Imeisha leo nilikuwa sijafanya kazi. Nimeuza jana, leo nilikuwa sijaenda kununua sokoni.
Maximum kwa siku unaweza ukamaliza mzigo wote. Karanga kama ngapi unakuwa umezibaki kwa siku? 500, 100,
300.
300. Hapo unaingia mkwanja mrefu kinyama.
Sana.
Sana yani. Sasa sarafu 10,000 na tembo wangapi kwa wewe unazoingizaga wewe? Unacheka?
Hata nitaweza kweli sarafu?
Utaweza kweli?
Siwezi jamaa.
Sasa unauza sana, una maana unashika sana hela.
Hela kweli saa nyingine napata kwa sasa hivi, hali ya sasa hivi, kwa sababu wanafunzi hamna waga, mambo ya karanga sinajua tena inafuata shule shule.
Ni kweli.
Chuo haya UDOM wapi mpango wanafunga zote.
Sasa hii sarafu 10,000 ifuate mwanachuo, ni wewe inakufuata.
Eti
Sasa hii sarafu ina tembo wangapi? Sarafu 10,000.
Na tembo moja.
Na ni aje bro?
Shwari kama kaa.
Bwana, nimekuja kupata huduma hapa. Hii ni Airtel ya huduma ya Airtel. Nataka ni renew line yangu ilipotea hapa.
Ah, Airtel. Ah, sema Airtel mpaka uende shop ndugu yangu, kwa Tigo au Voda hapo chapo eh.
Ah, waga tunafanyaje kwa kurenew kama Tigo labda au Voda?
Ah, namba ya NIDA ndugu yangu, kila kitu zama zimebadilika, siku hizi zama za kidole yani.
Bila NIDA basi ama sina changu.
Yaani una chochote yani.
Unajua mzee, kwa wewe mfanyabiashara tunajua unashika sana hela eh?
Ah, vitu vya kawaida.
Na familia nakutegemea nyumbani.
Yeah.
Najua huwezi kuniangusha.
Yeah.
Kwa siku moja unaweza ukasajili watu wangapi?
30.
Ambapo kila line moja shilingi ngapi?
Buku buku.
Kwa watu 30 una kama 300.
Yeah, sema unalisikia tangazo lenyewe linavyoongea hapo hivyo. Kwa hiyo unawapa ofa wengine fresh, ila kulinyua lazima gharama.
Ah, wewe ndio umetia sauti hapo.
Yeah.
Ah, umetisha sema.
Fresh.
Sasa sarafu 10,000 na tembo wangapi? Maana mhudumia sana watu wewe, unashika sana hela.
Hamna sarafu 10,000.
Una nini?
Noti.
Oh, sasa hivi sarafu 10,000 na tembo wangapi?
Sarafu 10,000. Hamna sarafu 10,000 dingi.
Hata zimewaka kama kawaida mzee. Niko na bro. Bro, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Safi kwema.
Kwema bwana.
Barakoa sioni.
Bwana, barakoa ni sijaja nayo kweli. Sasa wakati mwingine unakuwa una sisi mimi nimetumia ile barakoa ambayo ya kushona.
Okay, basi sio swala. Swala ni hili hapa. Sarafu 10,000 na tembo wangapi? Wewe unajua hela mzee.
Sarafu ya 10,000 ina tembo mmoja.
Again, fire, fire.